Katika uzinduzi wa album ya King of Hearts ya kwake Jux ambayo itafanyika siku ya tarehe 7 Disemba, ameamua kuwaalika wasanii wawili ambao hatukutegemea kama wataalikwa kwa pamoja, na hiki kimezua gumzo mitandaoni, watu wakaanza kujadili. Jux amemwalika Diamond Platnumz, lakini pia amemwalika Harmonize ambao wanatakiwa kuhudhuria kwenye uzinduzi ama kwenye launching ya album ya kwake Jux siku ya tarehe 7 Disemba, au vipi bwana? Sasa watu wengi wanajiuliza Harmonize atatokea pamoja na Diamond atatokea, kwa sababu ni watu ambao of course wamekuwa kama na kaubifu fulani hivi juu ya kile ambacho kinaendelea, ushindani mkubwa sana wa mziki kati ya wasanii hawa wawili, kitu ambacho Jux ameamua kukifanya. Lakini ikumbukwe tu kwamba Jux ni msanii ambaye hanaga makuu, tunaweza tukasema ni kama Mario, lifestyle ambayo anaishi nayo, au vipi bwana? Hakuna msanii ambaye anamchukia ama hakuna msanii ambaye yuko na bifu naye. Ni mshikaji wake Diamond Platnumz, mshikaji wake kinoma noma, na mara nyingi, mara kadhaa tumekuwa tukiwaona wakiwa pamoja wakifanya mambo mbalimbali, au vipi bwana, wao kama vijana. Lakini mara kadhaa tumemuona Jux akiwa na Harmonize wakifanya vitu mbalimbali na wakialikana kwenye vitu mbalimbali, au vipi bwana. Sasa hii ndio sababu Jux ameamua kuwaalika wote wawili, Diamond pamoja na Harmonize, kwa sababu wote ni washikaji zake. Utofauti wao yeye haumuhusu kwa namna moja ama nyingine, au vipi bwana. Sasa maswali mengi ya watu wanajiuliza ni kwamba Harmonize atatokea na Diamond atatokea, kwa sababu akitokea kwenye ukumbi huo Harmonize atatakiwa azungumze kitu, lakini pia Diamond atatakiwa azungumze kitu. So Diamond ataweza kuzungumza kitu mbele ya Harmonize na akaeleweka, au Harmonize anaweza kuzungumza kitu mbele ya Diamond na akaeleweka. Leo ndio macho yote yako kwenye stage ya uzinduzi wa album ya kwake Jux kuona kila ambacho kitaenda kutokea siku ya leo. Ikumbukwe tu uzinduzi huu bwana umekuja na vitu vingi sana, na moja kati ya brothers, moja kati ya ma legend wa R&B kutokea hapa Tanzania ambaye anafahamika kama Benpol, ambaye pia ni mshikaji wake sana Jux, ambaye naye amealikwa kwenye uzinduzi huo wa album. Lakini imetokea mgogoro fulani hivi. Benpol amejitokeza na kulalamika kwamba mabango yamewekwa mitandaoni wakati yeye hajaalikwa, hajaambiwa chochote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea. So amekuja kulalamika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika maneno ambayo yanaonyesha kwamba hakuwa na taarifa ya kile ambacho kinaendelea. Jux ameandika kwamba una namba yangu umeshindwa kunipigia au kunitumia ujumbe au watu wako kuwasiliana na watu wangu. Tunakuja kuona kwenye mitandao kwamba nitakuwepo kwenye show yako. Wewe ulikasirika kwa Harmonize kukuweka kwenye matangazo ya event yake bila kukutaarifu au kukualika, ukafanya hadi interviews, lakini wewe unafanya kitu kile kile. Napenda kusupport, lakini hii style gani kaka? Ameandika hivyo Benpol kwenye ukurasa wake wa Instagram akimaanisha kwamba hajapata taarifa yoyote kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini amekuja kuona tu mabango yanaendelea kusambaa mitandaoni, huku akitajwa kwenye listi ya wasanii ambao watakuwepo kwenye uzinduzi huo wa album ya kwake Jux. So akashangaa, so akaamua kumtolea povu na amekumbushia kuhusiana na kile ambacho kilimtokea Jux kwa Harmonize. Harmonize alimwalika Jux bila kutoa taarifa, alitengeneza tu posters zikatembea mitandaoni. So Jux akaja akamlalamikia akamwambia, bwana, so fresh unachokifanya au vipi bwana? So lakini waliongea wakayamaliza, na bahati nzuri kwenye event alitokea na mambo yakaenda kama hivyo. So Benpol pia amelalamika juu ya hicho ambacho kimefanyika kati yake na Jux kwa sababu ni washikaji, and of course anatamani hata angepigiwa hata simu tu au akatumiwa ujumbe, sio kuja kuona tu posters zimesambaa mitandaoni zikimuonyesha na yeye atakuwepo kwenye show, ameonyesha kama confirmed kwenye show atakuwepo. So ni nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea, hasa kile ambacho Jux ameamua kukifanya kumwalika Diamond pamoja na Harmonize kwenye event moja, yani tuwaone kwenye stage moja? Let me know kupitia kwenye sehemu ya comment. Naitwa Ima Mwafrika, hii ni Mwafrika Digital. Usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari za kila wakati.